Avaient reçu la promesse d'une terre promise.
And watoto wa Israeli walipata ahadi ya kwenda kumungini ya mupya,
Mais ils devaient combattre pour chaque centimètre de celle-ci.
Lakini walipashwa wapiganie kila santimeta ya ile fasi.
Dieu a dit à Josué,
Na Mungu akasema kwa Joshua,
tout lieu que vous foulera,
fasi yote mtatia mgulu yenu,
la plante de votre pied,
fasi yote kwa mtakanyanga mgulu yenu, nitawapatia.
je vous le donne. Tout était là.
Yote ilikuwa pale, mungini ilikuwa pale,
Le pays était là. Et Dieu le leur avait donné,
na Mungu aliwapatia,
mais ils devaient combattre pour l'obtenir.
Lakini walipashwa wapigane juu ya kuipata.
C'est la même chose pour ce qui est de la guérison divine.
Na ni vile vile Yenye kufatana na
Uponyaji wa kiungu.
Uponyaji wa kiungu.
Dieu a la puissance pour vous guérir.
Mungu iko na nguvu kuwaponya,
Si vous avez le courage de l'accepter.
Kama munaweza kabisa kuitika,
Mais vous combattrez pour chaque centimètre du chemin.
lakini mtapigania Kila santimeta ya ile njia.
Dieu a une grâce,
Mungu iko na nguvu na neema
neema étonnante pour vous sauver.
ya kushangaza juu ya kuokoa, Na ataifanya,
Et il le fera. Mais vous combattrez pour chaque centimètre du chemin.
lakini
Amen.
mtapigania kila
Amen.
Mungu ameweza kutupatia, ametupatia neema ili aweze kutuokoa.
santimeta ya ile fasi. God gave us grace to save us,
Mungu ameweza kutupatia uponyaji wa kiungu.
and God gave us healing.
Mungu ametupatia nguvu kwa ajili ya uponyaji wa kiungu.
God gave us healing.
Inatubidi kukua na nguvu ama juhudi ili tuweze kuipokea hiyo uponyaji.
We have to be strong. We have to be strong to get that.
Mungu ameweza kutupatia neema kwa ajili ya wokovu wetu.
God gave us grace for salvation.
Inapaswa kuweza kupigania hiyo wokovu wetu.
We have to fight for it.
Inapaswa kuweza kupigania hiyo uponyaji wetu.
We have to fight for our healing.
Uponyaji ni wa kwako.
Healing is yours.
Kama jinsi aliweza kuwapatia wana wa Israeli ile nchi ya ahadi, waliweza kupigana ili waweze kutwaa kila santimetre yoyote.
As God gave Israel, they fought to get all centimeters.
Na sisi kama tunapata shida, majaribu yoyote, tunapaswa kupigana na kusema ya kwamba shetani ni ya kwangu.
And
Unafyeka, unapigana, unapambana na kusema hii ni ya kwangu.
When we get in trials and in problem, we have to fight so we can get what we are fighting for.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Usiogope, kwa maana kapiteni yuko pale mbele, na wao unapaswa kuweza kuwa na zile nyota tano ambayo ni imani,
Don't be afraid because captain and you have to have five stars, which is and say, Satan, God gave
na kwa kusema shetani, Mungu amenipatia upanga, na baadaye unapambana na shetani na kusema hii ni ya kwangu, hii ni ya kwangu, uponyaji ni wangu, afya ni ya kwangu, na kuweza kumfyeka shetani naye atakimbia.
sword to fight. This is mine. This is mine. This is mine. And health is mine. And you have to cut him and he gonna flee.
Kama jinsi Biblia ilisema ya kwamba tumupinge shetani naye atakimbia.
As the Bible says, fight devil and he gonna flee.
Mungu atusaidie. Ndugu Branham anasema katika Possédant les portes de l'ennemi,
God help us. Brother Branham is saying in possessing the door of enemies,
anasema hivi, chaque fils qui vient à Dieu, kila mtoto
kila mtoto ambaye anakia kwa Mungu
doit être mise à l'épreuve.
anapashwa kupita ndani ya mashindano.
Kila mtoto wa Mungu ambaye anayekuja kwa Mungu anapaswa kupitia majaribu. Ili uweze kupata kitu kizuri, unapaswa kupitia majaribu.
To get a good thing, you have to pass through hard things.
Ili uweze kumpata bwana yako, ulipitiaka majaribu sana.
Get your husband, you pass through.
Ili uweze kumpata bibi, unapaswa kupitia kwenye majaribu.
To get your wife, you gotta pass problems.
Ili uweze kukua mtu mzima, unapaswa kupitia hatua nyingi ya majaribu.
And to grow, you have to pass through a lot of things.
Mungu atusaidie sana. Njoo ndugu Branham anasema hivi.
Branham is saying,
Anasema chaque fils qui vient à Dieu doit être mis à l'épreuve
na kila mtoto ambaye anakia kwa Mungu anapaswa kupita ndani ya majaribu
et éprouvé, kwa kujaribiwa, et testé,
na kujaribiwa na kupita kwa mashindano.
mamitiani ndio. Hébreux 12:6, Waibrania sura 12 mstari wa 6. Dieu laisse la maladie,
Mungu anaachaka magonjwa,
Dieu laisse la maladie vous frapper.
Mungu anachaka magonjwa kukupata,
Il laisse des maux venir sur vous
anaacha kabisa matatizo ikuye juu yako, juu ya kukupitisha na kuangalia
pour vous tester et vous éprouver afin de montrer au monde que vous êtes vraiment la semence d'Abraham.
na juu ya kuonesha kama uko kabisa mbegu ya Abraham.
Mungu anakuwa na ruhusu majaribu.
God lets the trial.
Mungu anakuwa na ruhusu shida ziweze kukupata.
He allows the problem.
Mungu anakuwa na ruhusu kila chochote kile kiweze kukupata ili aweze kuonyesha dunia kwamba wewe uko uzao wa Ibrahimu.
He allows whatever to take you. And so he can tell that you are the
Mtu yeyote ambaye asiyejaribiwa sio mtoto wa Mungu.
anyone who don't get the trials, they are not the kids of God.
Mtoto wa Mungu wowote anakuwa anapitia majaribuni.
All the kids of God pass through trials.
Kila mtoto wa Mungu ni kama watoto wetu, ili waweze kutembea.
All the children of God is like our children. To walk.
Njoo ndugu anakuwa anasema, ninakuwa namsikitikia mtoto wangu kwa sababu wakati alikuwa anatembea alikuwa anaanguka, anatoka kukitanda anaanguka.
Brother Branham said, I feel really bad for my kid because he was Every time he was getting he fell.
Ninakuwa na uchungu nadhani kama huyu mtoto atakomaa akiwa na akili mzuri.
And I used to say myself, how I gonna
Njoo majaribu ambayo anapitia ili aweze kuwa mtu mzima.
and those are the trials that he passed through to be a man.
Ndugu Branham anasema muti inakuwa na mizizi, na ile mizizi ile wakati mpepeo inapita, kitu ambacho kinafanyaka mti iweze kukomaa na iweze kuwa na nguvu ni wakati ambapo mpepeo inakuwa inaitikisa, na wakati inapoitikisa na njoo jinsi mizizi inakuwa na kaza sana ndani ya udongo.
The tree, it got roots. Those roots, when the wind pass, what to grow, the strength when the wind pass, that's how the root strength in the land.
Na jinsi tunavyopitia kwenye majaribu mengi, na njoo jinsi tunakaza katika imani.
And when we pass through trials, that's how we get strong in faith.
Kama usipopitia kwenye majaribu, huwezi kukaza katika imani.
If you don't pass trials, you cannot be strong.
Tunapaswa kupitia kwenye majaribu, tujaribiwe, tupondepondwe, na baadaye Mungu atatuonyesha kwenye dunia na kusema hawa ni uzao wa Ibrahimu, hawa ni watoto wa Ibrahimu, hawa ni watoto wa kwangu, kwa maana tumepitia majaribuni.
We must pass through trials. We must pass through trials so people can say that we are the kids of Abraham, because we pass through trials.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Ndugu Branham anasema il laisse des maux venir sur vous
Brother Branham said, anaacha majaribu kutufikia
pour vous tester et vous éprouver.
juu ya kukupatia mashindano na kuona utajia nini,
Anasema il permet de sa propre volonté.
na anaacha ile kwa makusudi yake.
Mungu anakuwa anaacha kwa mapenzi yake. Kama unaweza kupata shida ndugu, usiseme kwamba Mungu amekuacha.
If you get trials, don't say that God left you.
Mungu yupo pamoja nawe.
God is with you.
Haijalishi kwamba Mungu anataka kuchukua bibi yako, anataka kuchukua bwana yako, anataka kuchukua watoto wako.
It doesn't matter your wife or take your husband or take your children.
Jua ya kwamba Mungu anajua na Mungu ndio aliruhusu mambo haya.
Know that God knows, and God allows that.
Sasa anataka kukuonyesha kama utasimama ama kama utarudia nyuma.
And he wants to see if you're gonna stand or you're gonna go back.
Lakini uzao wa Ibrahimu wanasimamaka kila wakati imara.
But the children of Israel, of Abraham stand.
Mungu atusaidie sana. Il permet de sa propre volonté.
Anaacha ile kwa makusudi yake,
Il permet des astres.
anaacha kabisa mabaya sana.
Il permet que vos amis se retournent contre vous.
Anaacha rafiki yako wakuache,
Il permet toutes ces choses et lâche le diable après vous
anaacha ile mambo yote, na anaacha shetani kabisa kukupata juu ya kukupima, na ule
pour vous tenter. Et celui-ci fera tout sauf vous enlever la vie.
atafanya mambo yote lakini hata kuua.
Anakuwa na kila kitu. Anakuwa na ruhusu shetani.
He let the devil do this, do this to him.
Jaribia yule mtu. Jaribia yule mtu. Na hata kidogo tu roho yako anataka kuichukua, lakini ujue ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe.
Even a little bit to make even take your soul. But know that God is if you don't pass through trials, that means you are not a kid of children.
Kama usipojaribiwa kusema uko mtoto wa Mungu, unapojaribiwa sema Mungu ananijali, Mungu ananiona, kwa sababu mtoto wowote wa Ibrahimu anapitia kwenye majaribu.
That God knows me. Because all children of Israel passes through trials.
Mungu atubariki sana.
The Lord help us.
Ndugu Branham anasema hivi,
Brother Branham is saying,
il pourrait vous jeter
anaweza kukutupa
sur un lit d'affliction
kwenye kitanda ya magonjwa
qu'il pourrait faire que vos voisins
na yenye tafanya kama bajirani yako banakugeukia, na kama kanisa
se retournent contre vous, que l'église se retourne contre vous.
geukia,
Il peut faire à peu près n'importe quoi.
anaweza fanya kyote iwezekanavyo, na inakuwa mapenzi ya Mungu
Et c'est la volonté de Dieu qu'il le fasse. Hata kama unaweza kuona projet yako ulikuwa unapanga haiendi vizuri, Kwamba Mungu ameruhusu.
Remember, even you
Kama Mungu hakuruhusu, mambo yanayotembea jinsi wewe unavyopenda.
If God
Hata kama ulikuwa unatarajia kuweza kuona vitu vizuri, lakini havikukuja, jua ya kwamba ni mapenzi ya Mungu, ni majaribu ya Mungu, na kuna njia nzuri ama kuna matokeo mazuri ambayo Mungu atakupatia. Mungu atusaidie sana, kwa sababu baada ya majaribu tu tunapataka recompense, tunapata vitu vizuri baada ya majaribu.
We got recompense after trial.
C'est la volonté de Dieu qui le fasse.
Ni mpango ya Mungu kuifanya.
Il nous est enseigné que cela est plus précieux que l'or pour nous.
Alitufundisha kama ile kabisa ni kushinda dhahabu
Amen. Hata kama tunapata majaribu kiasi gani, unaona ya kwamba vitu ambavyo ulikuwa unatarajia haviendi vizuri, maprogramu ambazo ulikuwa unapanga haziendi vizuri, Mungu anakuwa naona, Mungu anakuwa naangalia, Mungu anakuwa anajua, Mungu anakuwa anasema acha nimpitie kwanza kwenye majaribu haya, kwa maana kuna vitu vizuri ambavyo ninamtayarishia baadaye.
Even though we are not going know that God that I prepare.
Lakini wakati unapokuwa balote, unatikisika, unayumbishwa yumbishwa, ndio atasema huyu mtoto wangu bado hajasimama na imani, hajasimama na imani.
But when you go like God said, not
Lakini kwa mtoto wa Mungu atasema Mungu ndiye ambaye anayenijaribu, ninapitia kwenye majaribu kwa sababu niweze kufikia kwenye level fulani.
the one I'm passing so I can go through something.
Kupigana kwa kila santimetre yoyote.
Fight for all centimeters.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Ndugu Branham anasema hapa, anasema katika le jour de victoire, siku ya ushindi.
Branham is saying,
Ndugu Branham anasema hivi: si vous pouviez seulement reconnaître que ces choses
kama munaweza jua tu kama ile mambo,
qui semblent, samahani, si vous pouvez seulement reconnaître que ces choses
kama munaweza jua tu kama ile mambo yenye nafanana
qui semblent vous submerger
kuwahuzunikisha
et vous contrarier
na kuwapinga,
sont en fait des épreuves.
iko tu majaribu,
Elles ont pour but
iko na sababu
de vous faire rester tranquille.
ya kubafanya mubakie na
Fixez les yeux sur la parole de Dieu.
angalia, angalia tu neno la Mungu.
Hata kama ulikuwa unapanga kitu ambacho ama majaribu yanakupata wewe, kitu ambacho utafanya, fixe le regard, fixe, angalia kwenye neno la Mungu tu. Mungu atusaidie sana. Fixe, angalia kwenye ahadi ya Mungu. Mungu ameniahidi nini? Mungu alisema nini? Hata kama nimepata shida, hata kama nimerudi nyuma, hata kama nimepata hiki, lakini angalia Mungu kwa kile ambacho alisema.
Back up. But look at God. Hallelujah.
Mungu atusaidie sana. Njoo ndugu Branham anasema hivi.
So Brother Branham is saying,
Elles ont, anasema, fixez les yeux sur la parole de Dieu et prononcez, et prononce la parole et allez ensuite de l'avant.
iko angalia tu macho yako kwa neno la Mungu na sema na useme tu na uende mbele.
Voyez, voilà tout.
Na njo
Kitu ambacho utafanya wewe tu, angalia kwenye neno na utamka neno na baadaye uende mbele.
tout ce que vous pouvez faire, look to the word, pronounce and go forward.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wakati Musa alipata majaribu, wakati alifika kwenye Mer Rouge, alipata jaribu kubwa sana, alipata challenge kubwa sana.
When get trials, when he arrived to the Red Sea, he saw a lot of trials, he met a lot of challenges.
Lakini Musa alifanya nini?
But what Moses he looked the word, he looked the Lord, promised, he said, he looked the Lord,
Aliangalia neno, aliangalia Bwana ambaye amemwahidia. Alisema, alimwangalia Mungu na baadaye akasema, na baadaye mambo akatendeka.
and then the
Na wewe magharibi ya leo, hata kama unapata majaribu kiasi gani, hata kama umepata magonjwa kiasi gani, angalia Yesu, angalia Bwana na useme na uende mbele.
you got a lot of trials, you got a lot of he
Mungu atusaidie sana. Usiweze kuangalia sema mimi shida yangu, tabu yangu. Wewe angalia Yesu, angalia na neno, na baadaye useme, sema, tamka, speak, parle, na baadaye ala de l'avant. Mungu atusaidie sana. Usihangaike wa ndugu. Na ndio maana ndugu Branham anasema combattre pour chaque centimètre, kwa sababu wakati unapigana kwa kila santimetre yote, Utaweza kuteka mji, utaweza kuteka kila ambacho wao unachokuwa unahitaji.
The problem and take everything you need.
Mungu atusaidie sana. Njoo ndugu Branham anasema, et prononce la parole et allez ensuite de l'avant.
So Brother Branham is saying, pronounce the word na uende mbele.
Voilà tout.
Mnaona wakati
Parfois, il y a des moments où nous disons, oh Dieu, je ne sais pas quoi faire.
kuna wakati yenye tunasema, oh Mungu, sijue nini ya kufanya.
Kuna wakati ambapo tunapataka shida, ndugu Bili, dada Dorcas, unapata shida, unasema Bwana nifanye nini?
Sometimes we have problems. We got problems. And then you say, Lord, what can I do?
Bwana nifanye nini?
What will I do?
Nitende nini? Mbona nimefika kwenye bahari ya Shamu, bahari nyekundu, nifanye nini Bwana?
Yes, reach the sea, the Red Sea. What Hallelujah.
Wewe angalia tu Kristo na useme na uende mbele. Mungu atusaidie sana.
Amena.
Hata kama unapata shida, unapata majaribu, watoto wanagonjwa, shida inaingia katika nyumba yako, angalia Yesu, sema na uende mbele. Mungu atubariki sana.
Amen.
Njoo ndugu Branham anasema hivi,
So Brother Branham is saying,
oh Dieu, je ne sais pas quoi faire.
Lord, I don't, Mungu sijue nifanye nini.
Ça ne veut pas, ça ne va pas être facile.
Vitu haiko kabisa teketeke.
Prononcez la parole.
Sema tu neno.
Seigneur, je crois.
Na
Sema tu neno na kusema Bwana naamini. Bwana nakuamini. Sema tu. Kwa sababu tuko uzao wa Ibrahimu.
Amen.
Unaposema inakuwa naumbika. Mambo yanakuwa naumbika. Hata kama kuna vitu ambavyo haviwezi wezekana, vinakuwa vinawezekana kama unasema neno.
Amen. Amen.
Speak a word.
Amen.
Mungu atubariki sana. Unaposema neno, mambo yote, macircumstances zote zinakuwa zinabadilika kwa
Amen.
thing will change.
ghafla. Mungu atusaidie sana. Njoo ndugu Branham anasema,
Amen.
Brother Branham is saying, God,
je, anasema Seigneur, je crois.
Lord, I will end.
Et allez simplement de l'avant.
Na uende tu mbele.
C'est Dieu qui ouvre la mer. C'est Dieu qui ouvre la mer.
Mungu ndiye anafungua bahari.
Continuez seulement de marcher.
Endelea tu na kutembea.
Mungu atubariki sana. Wewe endelea tu. Kama wakati Musa alifika kwenye bahari nyekundu, Yesu, Musa aliangalia Bwana, aliangalia ahadi, na baadaye ahadi ikamwambia sema.
When Moses arrived to the Red Sea, Moses looked the Lord. He looked the promise. And they saw the promise told him, speak.
Wakati alisema, alitembea, bahari ikapasuka.
When he spoke, he started to the was
Ndio maana wakati tunapopata shida, angalia tu Bwana, angalia Yesu, sema na kusema Bwana, nakuamini wewe.
That's why when we look to the Lord, look, speak.
Ulisema ya kwamba haijalishi ya kwamba kwenye shida zozote utakuwa pamoja nami, hutaniacha peke yangu, bali utakuwa pamoja nami. Sema na bahari itafunguka.
Just speak and the sea will
Mungu atusaidie sana. Mungu yuko pamoja nasi.
The Lord is with us.
Mungu anatujali.
God loves us.
Mungu anakuwa na veye kwetu, anaveye kila sana dakika.
He is with us all the time.
Hatuachi. Kama jinsi msipoacha watoto wenyu, na kisi Mungu hawezi kutuacha.
As you God can
Kwenye majaribu, kwenye shida, Mungu yuko pamoja nasi. Kwenye magonjwa, kwenye kila kitu, Mungu yuko pamoja nasi. Mungu atubariki sana.
Amen.
Tumalizie hapa.
Hallelujah.
Ndugu Branham anasema hivi.
Brother Branham is saying,
Anasema katika predication ambayo inaitwa Appela Jésus entre en scène,
ita Yesu aingie ndani ya sena.
ama ita Yesu jukwani. Mungu atubariki sana. Je, mnataka kumwita Yesu jukwani? Mnataka kusema Bwana njoo hapa sasa Bwana.
Amen.
Siku moja wanafunzi, kama siku wanafunzi, siku moja
Amen.
One day
wanafunzi wa Yesu,
the student for Jesus,
wakati Yesu alikuwa analala, wakati mpepeo ilipokuja, wakati giza ilipokuja, wakati ile mtumbwi ilikuwa inataka kuzama, ndio wakati ambapo walikumbuka kwamba wanatembea pamoja na Yesu.
when Jesus was sleeping, when the wind came, when the dark came, when the boat was about to sink, and
Kuna wakati ambapo tunapata shida, majaribu, taabu, tunasahau kama tuko tunatembea na Yesu njiani.
sometimes we get trials, a problem, that we
Tunasahau kwamba Yesu yuko pamoja nasi.
forget that Jesus is with us.
Kitu wakati walipotambua kama Yesu yuko pamoja nao, ndio wakati walienda kumwamsha.
When Jesus was there, that's the time
Na sisi tumwamshe Yesu. Na wakati tunapomwamsha Yesu, anakwenda kuja jukwani na kusema we nyamaza, we tulia, we nyamaza. Mungu atubariki sana.
Haiko sisi bali ni kapitene wetu, akiweza kusema na kila mambo yote shwari.
It's not us, but when he say everything stay calm.
Mungu atubariki sana. Ndugu Branham anasema hivi,
Hallelujah. Brother Branham is saying,
anasema katika pourquoi s'inquiéter alors?
juu ya nini kubabaika
Et si entre les mains de Dieu, si c'est entre les mains de Dieu,
na kukua ndani, wakati ni ndani ya mikono ya Mungu?
lâchez prise.
Acha ayo.
Amen.
Amen.
Car il les ressuscitera
Kwa sababu atafufua
au dernier jour.
wakati wa mwisho.
Il a promis de le faire.
Ila aliafanya na ndi Bwana sema, inaandikwa inaandikwa ndani ya neno.
Ainsi dit le Seigneur. C'est écrit, c'est écrit dans la parole. Alors, de quoi avez-vous peur?
Nini ambayo unaogopa?
De ce genre de petits navires?
Ile vitu tu ya kidogo kidogo
Il se trouve à bord.
iko nje ya bahari,
Il n'y a point, il n'y a pas, ne partage pas d'ici, ne parte pas d'ici tant qu'il n'y sera pas.
hakuna kitu, hakuna kitu, hapana kugaua, hapana kutoka na hayafiki.
C'est dangereux d'essayer de naviguer sans lui.
Ni hatari ya kupima ya kuenda bila yeye, utazama, utazama ndani.
Vous sombrez à coup sûr. Amen. Mungu atubariki sana. Tumwite Yesu jukwani, kwa maana kama tunatembea sisi wenyewe tutaweza kuzama.
Call Jesus on the stage, because if we walk alone, we're gonna call Jesus stand.
Tumwite Yesu jukwani, na baada ya kukuja jukwani, fyeka, pambana kwa kila santimetre na kusema hiki ni changu, hiki ni changu.
And when he comes stand, say, this is mine.
Mungu awabariki. Mungu awabariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Kuna wadau.
To us.
Gano ya furaha gala bali makapi
Makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa
bali makapi
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa
mahubiri
Mahubiri na nyimbo za wokovu
Atayakusanya.
Amen, amen.
Na
Baba yetu Mtakatifu Yesu Kristo, ni kweli wakati waimbaji hao walipokuwa wakiimba nyimbo hizo, walikuwa wakivutwa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Walikuwa wakimaanisha Bwana.
Ndio.
Hawakuimba tu hivyo kwa kutingiza midomo yao, lakini